Afisa mtendaji wa mtaa wa Muringe kata Buhalahala mjini Geita, halmashauri ya mji wa Geita, akiwa katika shule ya sekondari Kalangalala ambapo ndipo kuna kituo cha uandikishaji na uboreshaji wa taarifa, amewasihi wananchi kujitokeza ili waweze kujiandikisha sambamba na kuboresha taarifa zao.
Kwa jina naitwa Mesha Kikatambi, afisa mtendaji wa mtaa wa Muringe. Zoezi hili linalofanyika linahusu maboresho ya daftari la wapiga kura. Kwanza, wale waliofikia umri wa miaka 18 waandikishwe, na bado wale waliopoteza taarifa zao wapate kadi nyingine, na pia wale walio labda kadi yake imevunjika naye anatakiwa aandikishwe. Wito wangu wananchi wote wafike waje kujiandikisha, wote wenye umri wa miaka 18. Na mtaa wangu una kituo kimoja cha kujiandikishia kipo Kalangalala Sekondari. Mwitikio wa watu kwa vile zoezi hili limeanza leo ni mzuri, kwa vile tayari uhamasishaji umefanyika.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote wale ambao hawajaandikishwa kuwa wapiga kura waende wawahi kujiandikisha kwenye daftari ili waweze kupata haki ya kupiga kura, na kwa wale ambao wanataka kuboresha taarifa zao, wanaohamisha vituo vya kupiga kura na kubadilisha taarifa mbalimbali, watumie fursa hii kuweza kuboresha taarifa zao, kwa sababu tunafahamu ni daftari hili la wapiga kura litalotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo Mtanzania hawezi kupata haki ya kupiga kura kama atakuwa hajajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Ya, ni vizuri kwamba tukaitika mwito kwamba kwa sababu tunakuelekea ni kwenye uchaguzi, na mtu kuchagua ni haki yake pia ya msingi, na pia hata kuchaguliwa. Naona kwa hiyo huwezi ukaomba kuchaguliwa wakati wewe hujajiandikisha. Ni vizuri zaidi ukawa na sifa zote, unaomba kujiandikisha na pia unaomba kwenye uongozi kuchaguliwa.
Nimekuja kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura kwa sababu kitambulisho kwanza ni muhimu. Ni muhimu na pia kinatumika kwenye mambo mengi kama vile tu kupiga kura na nini, mambo mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata wale ambao hawajaja kutafuta wanatakiwa watafute kwa sababu hiki kitambulisho ni muhimu.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa shule ya sekondari Kalangalala mjini Geita, ambapo leo Agasti 5 zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura limeanzishwa, ambapo zoezi hili vituo vinafunguliwa kuanzia majira ya saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Mimi ni Kale Chongela.